Wito wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea mwaka 2023. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele anawataarifu vijana wote wa Tanzania Bara na Visiwani nafasi za kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea kwa mwaka 2023. Utaratibu wa vijana kuomba na hatimaye kuchaguliwa kujiunga na mafunzo hayo unaratibiwa na ofisi za wakuu wa mikoa na wilaya ambako mwombaji anaishi. Aidha, vijana wenye taaluma za uhandisi wa ujenzi, ufugaji, umwagiliaji, uvuvi, saikolojia na wanyamapori wanashauriwa kujitokeza kwa wingi kupitia mikoa yao. Usaili wa vijana hao kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea utaanza tarehe 28 Agosti 2023 kwa mikoa yote Tanzania Bara na Visiwani. Vijana watakaochaguliwa watatakiwa kuripoti kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kuanzia tarehe 26 Septemba hadi tarehe 29 Septemba 2023. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuwataarifu vijana watakaopata fursa hii kuwa halitoi ajira. Pia halihusiki kuwatafutia ajira katika asasi, vyombo vya ulinzi na usalama na mashirika mbalimbali ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali, bali hutoa mafunzo ambayo yatawasaidia vijana kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza mkataba wao wa Jeshi la Kujenga Taifa. Sifa za mwombaji na maelekezo ya vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo yanapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele anawakaribisha vijana wote watakaopata fursa hiyo kuja kujiunga na vijana wenzao ili kujengewa uzalendo, umoja wa kitaifa, ukakamavu, kufundishwa stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa lao. Inasisitizwa pia kwamba nafasi hizi zinatolewa bure. Hakuna malipo yoyote yatakayoambatana na upatikanaji wa nafasi hizi. Hivyo, ndugu wazazi, walezi, vijana wetu na umma wote wa Tanzania waepukane na matapeli ambao watajitokeza wakidai kwamba nafasi hizi zinauzwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nafasi hizi kama mtakavyoenda kuangalia kwenye sifa zimetolewa kwa vijana wote wa Kitanzania kuanzia elimu ya darasa la saba mpaka elimu ya chuo. Kwa maana kwamba darasa la saba, waliomaliza kidato cha nne, waliomaliza kidato cha sita, lakini pia waliopata elimu ya stashahada, waliopata elimu ya shahada mpaka elimu ya uzamili, wote hapa wamehusishwa. Sasa tumesisitiza zaidi kwa vijana wenye taaluma nilizozitaja hapo kwenye maeneo ya ufugaji, maeneo ya uvuvi, maeneo ya saikolojia, kwa sababu taifa letu sasa hivi lipo katika mapinduzi makubwa sana kwenye maeneo hayo, maeneo ya kilimo, maeneo ya ufugaji. Lakini pia vile vile taifa letu sisi linajengwa na Watanzania wenyewe. Utaona Ikulu ambayo imejengwa hapa, imejengwa na Jeshi la Kujenga Taifa, wamejenga wahandisi wa kwetu wenyewe wa Tanzania wakishirikiana pamoja na vijana. Kwa hiyo msisitizo huu tunaotoa ili kuweza kuwapata vijana hawa, kuweza kuwajengea ukakamavu, kuwapa uzalendo na hatimaye sasa vijana hawa wakawa ni sehemu ya kulijenga taifa lao. Lakini haina maana kwamba taaluma nyingine hawatakuja. Ndio maana tumetaja kuanzia darasa la saba mpaka elimu ya juu. Lakini msisitizo tumeweka hapo kwa sababu mkakati wa serikali ni kuhakikisha tunakwenda kwenye mapinduzi makubwa hasa kwenye upande wa kilimo na mifugo. Lakini pia vile vile kuhakikisha kwamba tunazalisha na kuibua wataalamu wetu wenyewe ndani, ambapo hata miradi yetu hii ya kimaendeleo itajengwa na Watanzania wenyewe.